Mafunzo niliyopata naona ni muhimu sana nifanyie kazi, pia niweke kwenye kumbukumbu ya akili yangu, niende kuwasaidia kuhamasisha jamii, alafu tushike haya mafunzo ili kila mtu apate haki ya sawa. Changamoto yenyewe unaweza kukuta labda anahamasishwa jamii kutoa tofauti ya kusema huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, lakini wengine anatokeza kwamba kwa nini mwanamke anatawala akati sio. Tupate elimu ya kuingia ndani kabisa ya jamii ya Kimasai, kujaribu kuhamasisha wapate kujua kwamba haki sawa ya mama na baba. Mategemeo yangu baada ya haya mafunzo ya leo, nimeona kwamba tutakuja kubadilika zaidi ya leo akiendelezwa. Kwa hiyo naomba aendelezwe elimu kwa sababu atakuja kuwa mabadiliko ndani ya jamii ya Kimasai. Maoni ni kurushwa mafunzo kama haya kwenye maredio, kwenye ma TV, kwa sababu atakuwa elimu pia kwa sehemu mbalimbali.
Kwenye semina nimepata mafanikio mazuri, yani kwa upande wa kijinsia nimepata mafanikio mazuri ya kwenda kuelimisha wengine ambayo hawajapata mafunzo kama hii sisi tuliopata. Mara nyingi sana hivi vitu ukisema kwenye jamii yetu ya Kimasai inakuwa vigumu. Uzuri tumepata hii semina, tutaenda kusema kwa wengine hivyo, tunaendelea tu kwenda polepole hivyo hivyo na tutafanikiwa. Maoni ni elimu tupate semina mbalimbali ili tuwaelimishe jamii, kwa sababu jamii ya Kimasai ni ngumu, lakini tutaenda polepole mpaka tutakapofikia malengo. Kama mfano warani walikuwa wengi, kijana anatahiriwa na kuwa mrani, sasa hivi imekuwa ni kidogo sana.
Mafunzo yamenipa mafanikio mengi kwa sababu tangu tulipoanza kuingia kwenye semina na kupata mafunzo haya, tumesaidia wanawake wenzetu. Kama mimi ni mwenyekiti wa vikundi katika kijiji changu cha Sanya Station, kina vikundi vingi sana vya wakina mama. Kimetupa mafanikio mengi kwa sababu tumeelimishwa sisi na sisi tukaenda kuelimisha wakina mama na vikundi vinaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumeona mafanikio makubwa. Changamoto ni nyingi tulizozipitia kutokana na kuelimisha watu kuhusu ukatili wa kijinsia. Ukielimisha jamii yetu ya Kimasai kuhusu ukatili wa kijinsia ni ngumu kwa sababu wanaona kama tunapotosha mila zao. Kwanza naishukuru sana PINGOs kwa mafanikio makubwa tuliyopata kupitia wao. Pili, maoni ninayoyatoa kwao, naomba wasikate tamaa, waendelee kuelimisha jamii, tena jamii ya kifugaji, kwa sababu kupitia wao tumeona mafanikio makubwa sana.